Naam, mtazamaji wa Bona TV, tuko na Alhaj MZEE YUSUPH kwenye Bona TV interview. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Nashukuru kuwa nawe kwenye Bona TV leo.
Asante sana.
Labda tungemweleza mtazamaji labda leo tulikutana hapa kwa sababu gani na gani?
Tumekutana hapa kwa sababu ya kuja kujielewa kazi tunataka kufanya, nani tunataka kufanya kazi na malengo ya kazi, na pia malengo ya kazi yawe kibiashara zaidi.
Naam, MZEE YUSUPH ambaye tulikuwa tunamfahamu nyuma ni tofauti na MZEE YUSUPH wa sasa hivi ambaye tunamfahamu sio sana kuonekana onekana, yani ni nadra. Labda ubize wa dini ama kuna mambo mengine ambayo yanakufanya usionekane mbele tofauti na zamani.
Kwanza huwa sipendi mambo ya kuonekana onekana kwa sababu sioni sababu ya kulazimisha nionekane, lakini ninokaa nao wananiona kila siku. Alafu pia nataka nionekane kwa makusudio, sio nionekane kwa sababu na mimi ndo nionekane tu. Kwa hiyo ndio maana nakuwa kama sina cha kunionyesha natulia tu.
Ulitangaza rasmi, tuliona baadhi ya kazi zako, kasida zile, lakini sijaona kama ukizipa promo kwa ukubwa huo. Labda nafasi hii ungeweza kutuambia mpaka sasa una labda albamu ngapi au ipi na ipi imetoka, labda kila Ijumaa au kila siku gani unapatikana wapi?
Kwa sasa hivi ndo ninazitoa kwa ukubwa kwa sababu albamu ndo kwanza nimeachia moja, lakini natengeneze ya pili ndo nizindue rasmi kwa sababu albamu moja haitoshi katika kufanya programu ambazo zitapendeza. Alafu pia nilikuwa sijaamua kufanya kwa ukubwa. Sasa ndo nimeamua kufanya kwa ukubwa kwa sababu nitafanya kasida, nafanya nashidi, nitafanya na filamu ambazo zitakuwa zina maadili zaidi ya kufundisha. Kwa hiyo fupi fupi, ndefu na zote nitafanya kwa staili hiyo.
Okay, MZEE YUSUPH upo katika dini kabisa, tunakuona umeingia, lakini bado watu wanaendelea kupiga nyimbo zako zile za dunia kwenye radio, kwenye TV, na ulishawahi kuongea
Kuna haja password hapo. Fungua tu kamera utaiona hapo, unagusa tu kamera.
kuhusiana na kutokupigwa nyimbo zako kwa mtu ambaye anaona uko sahihi. Labda ungetumia nafasi hii tena pia kuambia kitu.
Kama wanaweza, najua kubwa ni kwamba zinapendwa nyimbo zangu na hakuna aliyefanya vizuri labda kuzifunika. Ndio maana najaribu kufanya vitu vingine ili watu waanze kusahau. Natengeneza kasida hizo, natengeneza ili kidogo isogee, maana nimechukua muda mrefu kuingia katika tasnia. Nimekaa muda mrefu na shetani kumtumikia. Kwa hiyo nafanya hivi sasa zitaanza kusogea na imani zitakuwa replacement. Na ikifika pahali kama watajitahidi waache kupiga hizi nyimbo zangu za kidunia, wapige hizi nyingine kwa sababu zipo na wakizitaka wanite nitawapa. Lakini tatizo ndio hivyo, wanaona zile hazinogi. Sasa unajua shetani ana nguvu sana.
Kuna kauli kila mtu anasema, na naamini wewe umeshawahi kusikia kwamba MZEE YUSUPH kaondoka na tarabu yake. Ukisikia kauli kama hii, yani unajisikiaje?
Kama itakuwa nimeondoka na tarabu yangu ndo yangu mimi, nimeondoka nayo yangu. Lakini tarabu ipo miaka tu, siku mimi nimeikuta na nimeiacha. Sema sikuikuta kwa ukubwa uliokuwepo, kwa sababu ilikuwa ni ya katikati tu. Sema mimi nikasaidia ile kunyanyuka tu kubwa hivi na hivi. Lakini kwa ukubwa uliokuwepo mimi nimesababisha, na ndio maana nimepambana iondoke vile vile irudi katika udogo wake uliokuwepo. Kwa sababu ilikuwa ni tarabu ni kawaida tu, ilikuwa haina watu wa kawaida wengi, ilikuwa na watu wake tu wenyewe, watu wake na sehemu zake basi. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kwamba nimeondoka, lakini sikuondoka na tarabu yangu, sababu si tarabu yangu, haijawahi kuwa yangu.
Na labda haijawahi kutokea kwa kipindi hiki ambacho upo katika dini watu kukufuata labda au kukupigia simu, mzee bwana rudi rudi rudi.
Anashukuru wananiheshimu, hakuna mtu anayeniambia labda askofu sijui pale kunaambia rudi. Lakini mimi nashukuru hawajani. Mimi sijaacha muziki kwa kuwa labda naogopa kuishi maskini au labda naogopa nitakuwa sina pesa. Mimi nimeacha muziki kilillahi, na nimesema nimeomba Mwenyezi Mungu anipe badala ya muziki. Kwa hiyo sioni sababu ya kuzungumzia sana muziki. Muziki hauna kitu kwangu, ushakuwa hauna tija. Kwanza najuta kuwa mwanamuziki. So
Unatamani leo hii waimbaji wote wa tarabu yani watoke kwenye tarabu waingie kwenye dini, au ikiwezekana tarabu ife kabisa?
Mwenyezi Mungu ajalie hivyo, lakini wapate badala la kufanya. Manake ukiwaombea baya unataka uombee na lile baya liondoke lije jema zaidi ya lile. Kwa hiyo ukisema tarabu iondoke yote, lakini Mwenyezi Mungu awape badala ya tarabu. Hiyo hivyo, maanake isiwe ikaondoka alafu wakawa na njaa wale watu. Wanasema wale ndo maisha yao, ndo shida yenyewe. Wanasema sisi ndo maisha yetu, ndo muziki wetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape maisha mazuri kuliko ile tarabu. Ndo dua yangu.
Sawa. Mzee Yusuf, toka tumekufahamu ulikuwa na wake wawili, lakini Mwenyezi Mungu alimuhitaji mke wako mmoja. Labda hauna DM au wadada kukusumbua, mzee, mimi nataka unioe mke wa pili, wa tatu, wa nne?
Au wengi kusema kweli, DM nyingi zipo, na wengine nimefika kuwaona, hebu nikuone, namuona. Unajua sitishwi na kumuona mtu, natishwa na nitaishi naye vipi, ndio ninachotishwa nacho. Kwa hiyo pia sometimes hulka tu huja, basi sawa sawa, nimesikia hizo kopa kopa tu nyingi. Sasa unasema hivi ni vitu vya kupita tu, watasema. Lakini nashukuru ni kwamba hawanifanyii uhuni, wanatuma tuma vitu vyao, alafu mimi nikipuuza naye hanisumbui mtu. Na bado yani miaka mitatu yote mpaka juzi na jana tu vinaendelea, lakini ni vitu naviona kama ni vya kawaida tu. Unajua pengine mtu anakutesti yule, huyu ni mtu gani, muhuni au vipi, naona. Kwa hiyo unatulia, unasema huyu je, kwa nini kanambia hivi, anataka nini? Unajiuliza. Sasa wengine wanasema sije kama mke wangu anatumia watu kutaka kunitest na nini. Mimi kama nataka mke wa pili, mimi ndo napenda mke wa pili, mimi ndo nitataka nani nimtake. Kuniambia yeye, kuniconvince mtu mimi ni mimi sidhani kama inawezekana hiyo. Hata wanafanya, lakini huwa siipi nafasi ya kunifata mimi. Mimi nataka kumfata mtu, nimpende yeye, ndo raha, ndo nitaona raha. Lakini mambo ya kuhangaika haya sijui nini, sitaki. Kwa hiyo nimeona nawasikiliza, nazungumza nao vizuri, mwisho wa siku wananielewa. Wengine naongea nao vizuri tu hizo, yani Allahu Akbar, yani kama mji wa Mombasa huko, hatari nyingi.
Huko.
Kama ninakuonesha uwezo unaweza kazimia, lakini unasema wanakuelewa baadaye, anakuelewa, anakuambia hapana hivi na hivi, anakuelewa, basi hamna tatizo, mnaongea. Wengine wakorofi hawataki, wanakuwa wakali, we muongo wewe, una dini.
Labda iliwahi kutokea Leila mke wako akakwambia, bwana mume wangu, kama unataka kuongeza wa pili ongeza tu, ruhusa ipo. Au akakwambia niko peke yangu sitaki uongeze.
Kuna mbia ongeza hajawahi, lakini kusema nisiongeze pia kishasema sana. Lakini mamlaka ya kusema niongeze ninayo mimi, na mamlaka ya kutokuongeza ninayo mwenyewe. Kwa hiyo yeye hawezi kuniingilia hilo jambo, na hata kama ataingilia atakuwa anaingilia mamlaka ya Mungu hapo. Kwa hiyo si vitu vya kuvifikiria sana haraka, ni vitu nimevipuuza kwa sasa hivi, sijaweka kichwani kitu chochote.
Okay. Tukiwa tunamalizia, kuna swala jingi kubwa ambalo watu linaumiza kichwa. Mzee, umeacha mziki total sasa hivi uko kwenye mziki wa dini, lakini bado tunamuona Leila labda kwenye maharusi anaimba. Kuna baadhi ya show zinafanyika nje ya Tanzania. Mimi binafsi nimeshashuhudia posters Mombasa, Kenya, atakuwepo kwenye tamasha la viingilio. Hivi hapa vipi? Bado hajakubali kuacha au yani kumekaaje kidogo? Hebu tuweke sawa.
Huwa sipendelei kuongelea mambo ya mke wangu kwa sababu ni mambo ya mimi na yeye. Tutaweka sawa, yatakwisha tu siku moja, lakini kwa average inapungua, haiko vile ilivyokuwa hata ile tangazo, lakini ukitazama pengine la miaka au mwaka wa nyuma huko. Kwa hiyo mimi na imani litafika pahali, hata kama hajasema hajaacha, lakini kwangu mimi biidhnillah ataacha taratibu, hakuna shida.
Tutegemee, lakini mzee kidogo una mpango, lakini hata mbele utaongeza mke wa pili.
Allah ndiye mwenye kujua.
Allah mwenye kujua. Nataka uongee neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako, kwa Waislamu, kwa wafuasi wa dini hii ya Kiislamu.
Ninachoambia Waislamu tubadilikeni. Tunatakiwa tubadilike kikweli kweli na tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwisho wa siku kufa ndo kutapotuthibitishia kama hili jambo tunayoyafanya haya majambo hatari yake niko vipi, kwa sababu utapokufa ndo utakuja kuwa na yakini kwamba mimi nilikuwa nafanya makosa. Sasa hivi huwezi kuona, utaambiwa na masheikh sasa, mbona yeye hivi, mbona yeye hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka tubadilike na tumche Allah ukweli wa kumcha.
Na crew yako sasa hivi ambao mnaimba kasida, labda jina lake inaitwaje, wako waimbaji wangapi, kama hivyo.
Na nimetaka kutengeneza Mzee Yusuf Voice, lakini pia nitakuwa na Jahazi Islamia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nataka kuvirange. Baada ya hapo tutatengeneza, kwa sababu Jahazi Islamia itakuwa ina include madrasa na mambo mengine kama hayo.
Inshallah Mwenyezi Mungu alete heri kwenye kile ambacho unataka kukifanya kiwe kikubwa zaidi hata ya jahazi lile ambalo tulikuwa tunalifahamu.
Amin.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Alikuwa ni Alhaj Mzee Yusuf, Ameongea mengi, amefunguka mengi sana kuhusiana na mustakabali mzima wa maisha yake kwa sasa, lakini pia kuhusiana na wadada ambao wanataka kuongezwa mke wa pili, wanampata sana, ila nia anayo baadaye, bado hajaamua. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.